Kawaida ya wanawake, lakini alizaa. Oh my God, umri sio shida. Nasema umri sio tatizo. Nasema umri sio tatizo. Nasema umri sio tatizo. Nasema umri sio tatizo. Naona kuna mtu atamiliki kwa jina la Bwana. Kuna mtu atafanikiwa. Kuna mtu akili inabadilika. Kuna mtu anajitambua yeye ni rungu la kuleta mabadiliko, la kuleta mapinduzi, la kusababisha utajiri, yale kutoka kwako wanaofuata watakuwa zaidi. Elisha akasema, nataka mara mbili, wache watu wanaokufuata wapate mara mbili ya mafuta, wapate mara mbili ya utajiri, ila uliyeanzisha ni wewe. Elisha alilisi tu, ila kuna mtu alibeba. Yeye ndo akasema nataka mara mbili, wanaokuja nyuma yako watakuwa zaidi. Na mimi nasema wanaozaliwa hapa watakuwa zaidi kuliko mimi, wataenda mbali kuliko mimi, watasoma kuliko mimi, watahubiri kuliko mimi, watatajirika kuliko mimi. Yeye Yohana akasema mimi nipungue, maana ndio nimeanzisha, ili anayekuja nyuma yangu siwezi hata kulegeza kidamu ya viatu vyake. Lakini Yohana alimtengenezea njia anayekuja. Na wewe kuna watu unawatengenezea, wewe una watu unawatengenezea, nao sio wengine, ni watoto wako kwanza, ni uzao wako kwanza. Watamiliki kuliko wewe, watafika mbali kuliko wewe. Pokea uwezo kuanzia leo. Waliokuzunguka lazima wakimbie, maana wewe ni lungu la Bwana. Lakataya boshata lakutipashite. Elisha akasema nataka mara mbili.